Kuna neno hili Yesu alisema, nasema wengi wataiacha imani. Ha? Ati wataiacha imani. Mwenye kuiacha imani ni yule ambaye amekuwa na imani, si asiye na imani. Mwenye kuacha kitu ni yule aliyekuwa na kitu. Kuiacha imani ni kwa wale ambao wameishika wanayo imani. Wengi wataiacha imani, sio wachache, wengi. Sasa sijui watakuwa wangapi hapa kwetu. Ni mambo ya kujiuliza sana. Sijui watakuwa wangapi. Sijui mimi ni mmoja wapo au inakuwaje je? Sijui ni mmoja wapo au inakuwaje je? Maana wengi wataiacha imani, sema yamkini wateule. Nyakati hizo kwenye kuiacha imani ni tatizo kubwa. Yesu akasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye. Neno kuvumilia ina maana hapa kati kutakuwa na mazingira magumu. Uvumilivu unasomeka kwenye aina fulani ya mazingira sio rahisi, magumu. Ingetaka mtu mmoja kuwa mvumilivu. Kuvumilia hakuonyeshi mazingira kama mazuri hivi, no. Kuvumilia kunaonyesha kwamba ni mazingira magumu, lakini navumilia. Ningeweza kuachana, lakini ninavumilia, ninakaza. Kuvumilia inaonekana kuna mapingamizi mengi ambayo utakutana nayo, lakini ninavumilia. Dunia, ulimwengu, watu wa Mungu hapa, sijui kama nani atavumilia, lakini utavumilia hali gani sijui. Inaweza kuwa tofauti na mwingine, tofauti na nyakati zilizopita na wengine katika safari ya kanisa. Kutakuweko nyakati za tena. Kwa hiyo upendo wa Mungu utapoa, atakayevumilia. Lakini Yesu akasema atakapokuja mwana, je, ataikuta amani?